Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar. Wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tumshukuru Allah tabarak wa taala kwa neema zake nyingi, moja ikiwa neema hii ya mvua sayyiban nafia, Allahumma sayyiban nafia. Lakini neema kuu ni neema ya Uislamu ambao inazibakisha neema zote ziwe na faida katika maisha yetu. Lau si Uislamu hatungekuwa hatuna la kusema kwa kumiminika kwa mvua, ila wengi wangekuwa wakilani pengine na kuchukia. Lakini Uislamu ukatufundisha unaponyeshewa uombe dua hii, Allahumma sayyiban nafia, iwe ni mvua yenye kutunufaisha, Allahumma amin. Kama mlivyoelezewa kwamba mada yangu nitazungumzia umuhimu wa mzazi na roli yake baba katika kulea. Na tukizungumza baba, ni nani baba? Wama adraka ma baba. Baba ni yule ambaye aliweza kufanya sababu zote na akamtegemea Allah tabaraka wa taala na kumwomba akamruzuku mtoto ambaye twaomba watoto wetu wawe watoto wema. Ni baba yule ambaye aliingia kisheria akafunga nikaha kama inavyotakikana, kwa sababu siku hizi watu wamekuwa wakikubali watoto ambao wako nje ya sheria. Ajabu ulimwengu huu leo kwamba mambo ya kipuzi yana nidhamu. Wachezaji mpira akiutangulia mpira mbele, basi goli lile huitwa offside, halikubaliki. Lakini mtoto akitangulia nikaha kubalika. Sasa amekuwa mtoto hana maana, heri mpira. Lakini twazungumza baba kiuislamu ni nani baba? Baba ni yule alofuata misingi ya kisheria na Allah akamruzuku neema ya mtoto. Huyu ndiye baba tunayemzungumzia kwamba ana masulia makubwa kwa mtoto huyu, kwa sababu mtoto ni neema na kila neema tunajua tutakwenda kuulizwa. Thumma latusalunna yauma idhin anin naim, alafu mtaulizwa kuhusu zile neema zote. An-naim ni neema nyingi mlizokusanyiwa, moja ikiwa ni neema ya mtoto. Lakini pia mtoto ni pambo la mwanadamu katika ulimwengu huu. Mwanadamu anapokuwa na watoto anasikia raha, kwa sababu watoto hawa kwake wanakuwa na faida nyingi. Yatosha pale unapokuja nyumbani ukakikuta kijitoto chako kidogo labda chaanza kusema, basi zile stress za kazini zote zamalizika. Manake maneno yake yale yasiyoeleweka yanaeleweka nusu nusu, yatakuchekesha hata kama kuna ugomvi nyumbani utaisha. Ndio kuna mmoja katika maamiri alimfunga mtu kimakosa, alafu uchunguzi ukaendelea kwa miaka mingi, akapatikana yule bwana hana hatia. Yule amiri wakati akaamrisha atolewe jela yule, lakini alimuomba kwamba amsamehe kwa kosa hilo alilomfanyia, kumweka ndani kwa miaka mingi sana. Yule bwana alimwambia, nimekusamehe makosa yote ila kosa la kuwa umenikosesha kuwa na mtoto wangu wakati mwanzo aanza kuongea. Ile nafasi ya kwanza mtoto ndio aanza kusema, hii ni thamani kubwa katika maisha yangu, na umeniweka ndani nikitoka jitoto barubaru, lina maneno ambayo hangeyapata kwangu, ameyapata kwa wengine. Hili kosa hili sikusamehi. Ni kuonyesha kwamba mtoto ni pambo la mzazi, na mzazi akiwa anaamini kuwa mtoto ni pambo lake, hakuna anayetaka pambo lake lichefuke. Wewe nguo yako mzuri unaoithamini, hii inatunzwa vizuri, inawekwa mahali pazuri, inahudumiwa vizuri, na huivai ila wakati mzuri. Hivi hivi kila mmoja ajue Allah aliposema almalu walbanun zinatul hayati dunya, mali na watoto, nani atatelekeza mali yake? Hakuna. Kila mmoja analinda mali kwa sababu wajua ni pambo lake. Ndivyo tunavyostahiki kulinda watoto wetu. Maal asafi shadid, leo wazazi wote umuhimu umeingia kwenye mali na umetoka kwa watoto. Na kumbe ukiwa na mali na ukabahatika watoto wasio watoto na uwatarajia, wallahi ile mali inakuwa haikusaidii kitu wala huna raha nayo. Ni wazazi wangapi wenye mali leo wana watoto wameingia kwenye hatari za mihadarati, hawana raha, wameingia, wamuonaje? La qadar Allah, mtu awe na mali mengi lakini aambiwe mtoto wake ni katika mahanithi, huyo atakuwa na raha jamani? Naam, wazazi tukumbukeni, tuna masulia. Leo mume mke wenda mbio kwa ajili ya kukusanya mali, wakija nyumbani wote wamechoka, kila mmoja uko hoi. Mtoto akisema naye mwambie, we wajua ninapotoka mimi, twakujua toka kutafuta mali, lakini huyu mtoto mpe nafasi kubwa kuliko mali yako, kwa sababu huyu akienda vibaya, hayo mali utatamani ungekuwa nayo, ungekuwa maskini, lakini umpate mtoto mzuri. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitu alivyoviweka kwamba ndiyo akiba bora itakayokusaidia hapa ukiwa duniani na mpaka kuondoka, au waladin salihin yad'u lahu, ni mtoto mwema ambaye atakuombea dua. Hii ndiyo akiba yako ambayo itakusaidia hata ukiwa kaburini, bado utakuwa wewe waandikiwa ajiri, bado wanufaika nayo ile akiba ya mtoto mwema. Na mwema kwanza ni taufiki ya Allah, lakini pili ni juhudi zako za kumfanyia sababu kwa kumfunza adabu ili awe mtoto mwema. Tunapozungumzia wajibu wa wazazi, hasa mababa kwa watoto, ni jambo ambalo linatugonga roho sana, kwa sababu wazazi wetu walikuwa na afueni katika kulea, kwa sababu wao peke yao ndio waliokuwa wakisimama na jukumu la kulea. Lakini leo hata maadui zako wanakusaidia kumlea mwanayo. Watu ambao hawakupendi, watu ambao wanataka wewe uharibikiwe, watu ambao ni maadui kiimani na maadili, leo wana mchango mkubwa katika kumlea mwanao. Nikisema hivi, ni vyombo hivi tunavyotumia za mawasiliano si vyetu. Programs ziliyoko ndani ya vyombo hivi si vya kwetu, vinatengenezwa na watu ambao tuna tofauti hata ya dini, hata ya maadili, lakini ndio wanao program katika simu zetu, na simu hizi leo ziko kwenye viganja vya watoto wetu. Kwa hivyo watoto wetu walelewa na maadui zetu. Vipindi vinavyoangaliwa kwenye runinga na ma TV, TV hizi si zetu, programu hizi si zetu, zimetengenezwa na maadui ya ulimwengu, ndio wanatengeneza vipindi hivi, na leo zinatizamwa na baba na mama na watoto wao. Kumbe wanatumia, wamekaa pamoja kwa furaha, wakicheka, umeiona hiyo? Kumbe ni sumu anawalisha wanawe.
Ni mtihani mkubwa uko katika maisha yetu leo. Nakumbuka jana niliona klipu inazunguka, ina trend sana katika hii wiki. Allah muhifadhi na mbariki yule aliyetilia taaliki na kuizungumza hii klipu. Leo kijana wa miaka asiyezidi mdogo sana, asiyezidi miaka 15 ameweza kuwaweka mimba dada zake wawili. Iko hiyo klipu. Mara nyingi mimi nikitoa visa usema huyu zitoa wapi? Nasoma sana. Mimi napenda kusoma kwa sababu ili mpate nikikueleza kitu kikuingie. Sasa kukitumia ni khiari yako. Kijana mdogo, mama imebidi azungumza binti zake wawili wadogo ambao wako kwenye umri usofika miaka 15. Huyu ndugu yao wa kiume mdogo kawabandika mimba. Sasa tukiozesha sisi chini ya miaka 18 twatukuliwa hatua. Sijui hawa waliopata mimba dada na kaka chini ya miaka 18 watatukuliwa hatua gani? Manake kuozeshwa ni haramu. Sasa sijui hatua watachukuliwa wale walioharamisha au itachukuliwa nani? Haya ndiyo yaliyopo, kwa sababu watoto, chombo cha kwanza cha kusoma ni macho. Mtoto husoma kwa kuona zaidi kwa kusikia. Na poleni walimu wa madrasa, ndio utakuta mara nyingi watoto madrasa huchelewa kusoma kuliko shuleni, kwa sababu shule zina mipango za kuwasomesha watoto kwa kuona. Akimwambia alifu, amwambia A, amwambia apple, B ball, amuonyesha boli hili. Huku unamwambia kiboko ndicho anachokiona. Alif, alif, akisema mia, subhanallah, ameumia. Sel tafuta mia. Sasa sisi waonyesha viboko, wenzetu waonyesha kile anachomfundisha. Kwa hivyo kile kinashikwa haraka. Yuko darasa la 3 aweza kusoma gazeti la Kiingereza, huku yuko darasa la 6 hata ibara ya Kiarabu ni mapambano kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu mtoto kuanzia miaka mpaka miaka 6, 7 yuwasoma kwa kuona zaidi kuliko kusikia. Sasa tu hao watoto leo wanaona mengi sana kutokana na hivi vyombo ambavyo ni vya thamani katika maisha yetu, tumevithamini sana. Nyumba ya Muislamu yaweza kuwa ina system ya TV na yale loudspeaker zake ya milioni 2 kwenye sitting room, lakini huyo huyo Muislamu aweza kwamba shekhe, ile misahafu haijakuja, ile misahafu ya Kiswahili tafsiri, akikwambia haijakuja ya bure. Sasa msahafu wa 5,000 hawezi kununua, lakini kuna TV sijui ya nchi ngapi pale kwenye room. Ni kwamba twathamini zaidi haya maangamivu katika majumba yetu. Ana simu ya kiasi fulani, watoto wote wana iPad, tena wifi masaa 24 nyumbani. Hawa wataona mambo na mwisho watoto huigiza. Na kisa cha mtoto alioigiza kumchinja mwenzake kwa sababu alimuona babake akimchinja nani? Kondoo. Baba amejiliwa na wageni jioni, haraka haraka baadhi ya kule mtu wa mashambani wale mabedui akaingia kwenye zizi lake, kuna ng'ombe, kuna ngamia, kuna kondoo. Akachukua kondoo kwa ukarimu wa tabia zao, mgeni lazima akirimiwe. Akamchinja mbele ya watoto wake wadogo. Wale watoto wanamwangalia baba akachinja, alafu akaanza kwenda kutafuta maji sijui nini ili amchune yule kondoo. Mmoja mkubwa akamwambia mdogo, mimi ni baba, wewe kuwa kondoo. Yule akalala chini kama kondoo, dunga kisu akamchinja. Damu ziliporuka na yule kupiga kelele, akashtuka, akashtuka mbio. Mara muona Mpaka kwa mamake. Mama amekaa na beseni lake ameogesha mtoto wake mchanga. Akija amekuja na madamu yamemjaa kwenye nguo zake mpaka usoni. Mama akajua huyu ashammaliza mwenzake, akamwacha mtoto kwenye beseni la maji, akenda akakimbilia kuangalia nini. Akifika yule amekata roho, akamwita baba kwa haraka, mume wangu njoo. Huyu kusikia baba yuwaja, na tabia ya baba katika maisha yetu mkatili tu, ataua. Mtoto hakubaki, akakimbia akaingia kwenye banda la ngamia lile. Ngamia wakashtuka, mmoja akiinuka kwa vishindo akamkanyaga akafa. Mama akarudi kwenye beseni, mtoto mchanga amekunywa maji amekufa. Hii ndiyo dunia. Ukipata msiba, kuna wengine wamepata misiba. Kuwa na subra. Ninachokusudia mahalu shahid, angalia hawa walichinjana kwa ajili ya kufanya nini? Kuiga. Wameona baba akichinja kondoo, wakaamua nawe mmoja awe baba, mmoja awe kondoo, wachinjane. Hivi mtoto wako anavyoona picha za upuzi, na yeye ataiga, atakuwa mpuzi. Tunapozungumzia masala haya ya kulea, lazima tujijengee maisha ya huruma sana. Mtoto hajui mazuri yake wala mabaya yake. Ndio mmoja katika walezi asema, idha nadharta ila tifli au ila alwalad fanzur biainain, unapomwangalia mtoto mwangalie kwa macho mawili, binadharati alihtirami, binadharati rahmati walihtiram. Jicho la kwanza muhurumie, hajui mazuri yake maskini huyu. Usiseme mshenzi, hapana, huyu hajakuwa mshenzi, na akiwa amekuwa mshenzi ameupata kwako ushenzi. Hajakuwa mtu kuwa na ushenzi huyu, ameiga kwako wewe mshenzi. Muangalie anapokosea, anapofanya kitu akukuridhisha, basi muhurumie kwamba huyu maskini hajaweza kutofautisha zuri na baya, mazuri yake anaona ni mabaya. Lakini jicho la pili, kwa kumheshimu, mwambie, mwite kwa majina mazuri, mwambie maneno mazuri, kwa sababu humjui kesho atakuwa nani. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika mafundisho yake kuhusu watoto alionyesha kwamba mtoto lazima ahurumiwe, na ni visa kadhaa vya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alizokuwa akionyesha kwa masahaba zake huruma zake kwa watoto. Kimoja ni hadithi iliyokuja kwenye Sahihi Muslim iliyotokana na Anas ibn Malik. Anas radhiyallahu anhu asema, ma raaitu ahadan kana arhama biliyali min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sijaona mtu alokuwa na huruma sana kwa watoto kama Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala kana Ibrahim mustardian lahu fi awali almadina. Huyu Nabii Allah, huyu mtoto wake Ibrahim mustardian lahu, alikuwa akinyonyeshwa katika sehemu ya juu ya Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam, twajua nyumba zake zote zilikuwa jiwari masjidihi, zikiwa ni jirani ya msikiti wake, zimeuzunguka msikiti, isipokuwa nyumba ya mke wake mmoja pekee anayeitwa Maria Qibtia. Maria nyumba yake ilikuwa mbali, wanasema wanasira ilikuwa sehemu ya Masjid Quba, haikuwa karibu na nyumba za kina Safia wala Aisha wala Zainab, ilikuwa mbali nyumba ya Maryam. Na nimefurahi mmoja katika wasomi wa sira asema hii nyumba ya Maria kuwa mbali na nyumba nyingine za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni fundisho bora kuonyesha ilivyokuwa tabia bora ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alikuwa na tabia yurai mashair al-akharin, alikuwa akilinda hisia za wengine. Asema huyu Maria ni mke aliyoletewa kutoka Misri, kutoka kwenye nyumba ya mfalme. Bila shaka ikulu iko kwenye sehemu mzuri yenye miti mingi. Sasa alipokuja huku Madina kama ilivyo, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kamjengea nyumba yake sehemu ile, kwa sababu sehemu ya Quba mpaka leo ukienda utakuta ndio sehemu yenye mitende mingi, ili ile Greenland bado ibaki kwenye hisia za nani? Za Maria, kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akijali hisia za wengine. Na ndiyo akatwambia khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye atakuwa mzuri kwa familia yake, nami naishi na kuitunza vizuri familia yangu. Sasa atwambia Anas radhiyallahu anhu, fakana yantaliqu wa nahnu ma'ahu, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwaondoka kwenye msikiti wake Masjidun Nabawi, anatoka pale mpaka Quba ni kilomita kadhaa. Anakwenda kufanya nini huku? Fayadkhula albaita, anaingia nyumbani kwake, fayakhudhahu fayuqabbilahu thumma yarji, anamchukua, anaingia ndani ya nyumba, alafu anamchukua mtoto wake mdogo Ibrahim, anambusu, kisha safari inarudi mpaka msikitini kwake. Atembea kilomita kadhaa kwenda kumbusu mtoto wake. Wewe ukiingia nyumbani eti umechoka sana, awaondoshe bwana, awaondoshe bwana, nina mambo. Hutaki hata wawe karibu na wewe. Rasulullah akatiza shughuli zake, atoka kwenye msikiti wake mpaka sehemu ya Quba, yuenda kumbusu mtoto tu, alafu yuarudi. Jiulize wewe, wiki wangapi hujabusu mtoto wako? Hili ni kuonyesha kwamba tuna dharura katika maisha yetu kujijua kwamba malezi ni upendo, malezi ni huruma, malezi ni upole. Utakavyokuwa na uzuri humshindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khalqan wa khuluqa, wa kitabia wa kiumbile huwezi kuwa mzuri kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini angalia Allah amwambia nini? Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfallu min hawlik. Kwa rehma ya Allah umekuwa laini kwao. Nini maana ya ulaini? Alikuwa ngozi yake laini? La, alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana uwezo kila mtu kuishi naye alivyo. Mtoto acheza naye kama mtoto, akipambana mkorofi aenda naye kwa ukorofi wake, jitu la jishamba huko likija aenda nalo. Alikuwa flexible, ndiyo maana ya ulaini wake. Kwa maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa maana hiyo ndiyo kila anayekuja kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam hataki kuondoka. Zaid ibn Haritha alipokuja babake kuja kumchukua, alikataa kabisa. Baba amwambia, huyu siye babako. Asema, lakini sina we mwingine wa kumuona ni bora kuliko baba, kuliko baba huyu. Kwa nini? Na yeye ameachiwa Mtume kama mtumwa wa ambaye amemrithi, lakini maisha aloishi nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kijana huyu aliishi naye kwa huruma na mapenzi na upole kiasi mpaka akakataa kwenda na babake kwa ajili ya upole wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wapenzi waumini, ni dharura kukumbuka kwamba sisi tuna masulia makubwa ya malezi ya watoto wetu, na malezi haya hayana muda, ni malezi ya kuendelea, si malezi ya kukatika njiani. Jamani, lau malezi yana kikomo, basi Yakubu hangejisema na ile mijibarubaru ilomtumbukiza mtoto wake kisimani, akamwambia ya baniya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa.
Jamani, hawa walimkera sana baba yao, alihuzunika sana baba yao. Twasema kwamba udharura wa mzazi kuwa karibu na wanawe, lau kuna nafasi ya mzazi kuwakata wanawe, basi Yaqubu alayhi salam angewakata wanawe akawafukuza na wala hangewaogopea lolote. Lakini pamoja na mabaya waliomfanyia mwanawe Yusuf, lakini bado Yakubu yuachukua tahadhari na hawa wengine ambao kwake ni kero kubwa, lakini akubali kero lile libaki na yeye, wasiangamie wote. Awambia, waqala ya bani la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa, musiingie mlango mmoja kwa nyote mkaingia kupitia mlango mmoja, bali jaribuni kila mmoja aingie kwa mlango wake, ili ikiwa ni shari isiwafike nyote. Jamani, hawa anaowaogopea ni watu wamemfanya awe kipofu kwa huzuni, mpaka akazungumza na Mola wake akimwambia ashku bathi wa huzni ila Allah. Lakini pamoja na hivyo ni wanawe bado yuwawalinda. Jiulize wewe ambaye umeweza kuikimbia nyumba yako kwa sababu ya watoto, ukawahama watoto wako uliowazaa mwenyewe, leo umekwenda kutafuta sehemu nyingine, eti mmoja anaambia uzee umekuja bwana, lazima tulee uzee bwana. Sasa hatuwezi kulea uzee na sisi twalea. Kwa hivyo ameenda kwengine, akaoa kwengine ambapo hakuna watoto, ili hana habari na watoto. Ujue watoto hawa ni neema, tena ni neema kubwa, bali watoto hawa ni Allah akakuchagulia, ni zawadi. Allah katika riziki aloitaja ni tunu, ni riziki ya watoto. Hakusema yarzuku man yasha, hapana, alisema yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukura au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Allah amewatunuku, amewapa tunu, ni zawadi, ni kwamba ni kitu anachokipenda Allah tabarak wa taala kakileta kwako. Kuna wengi wana mali, kuna wengi wana kila sababu, wana vyeo, lakini wamekufa hawana watoto. Wewe anapokupa neema hii ukaitelekeza, basi ngojea maswali mbele ya Allah tabarak wa taala. Una ubinadamu gani kama utakuwa mbali na watoto wako? Na kuku ambaye mtu asiye na akili unampigia mfano wa kuku, kichwa kaa cha kuku, hana akili yule, kaa kuku tu. Lakini kuku ukisogea kwa watoto wake yuko tayari kupigana nawe. Wewe mwenye akili unaitusi watu kuku, umeshindwa na kuku, wewe ni kuku mara ngapi? Lazima mababa mujue kwamba mna masuhulia. Na yazungumza haya kwa sababu matatizo mengi tuliyonayo ya watoto yametokana na kina baba. Leo nyumba nyingi wameachiwa kina mama. Mama ndiye ana play role zote, ndiye baba ndiyo mama. Niliwahi kumuuliza mmoja katika walioritaya waliostafu kazini mwaka huu, mwanzo wa mwaka huu, akiwa ni kiongozi katika jeshi la polisi. Nikamuuliza, mbona uharibifu watoto, jela zimejaa sana vijana, kuna tatizo gani? Akanambia katika research iliyofanywa karibuni, wengi walioko jela wamelelewa na single parent, mzazi mmoja. Sababu moja ambayo imefanya vijana wengi wakose maadili ni kina baba kuzikimbia nyumba, kukimbia majukumu yao. Poleni, lakini mimi pia baba, yani uso haya. Ni sababu moja, asema wengi walioko magerezani ni vijana waliopata matatizo ya kulelewa na mzazi mmoja. Kwa kuwa mama mara nyingi maamuzi yake ni atifi, ni ya feelings, Na mtoto kuna wakati huwa haitakikani, lazima feelings zako ziweke kando kwa ajili ya kuwa na msimamo wa kumlekeza. Sasa mama hana kengine isipokuwa hisia na kusikitika sana. Hapa ndipo pale mtoto anapopenya barabara nyingine, kwa sababu amepata nafasi. Hakuna mzazi baba wa kumwambia we, sitaki kusikia hiyo. Nyumba zimekosa watu hawa, bali hata hao walio majumbani wamejisahau kuwa mababa au kuwa wazazi. Leo jamani, nyumba hazina wazazi, hazina watu wazima, nyumba mvibebi tu. Mke umwita mumewe bebi, na mume umwita mkewe nani? Bebi. Na aliyezaliwa, hii nyumba ya vidoli tu, nyumba hazina watu wazima, vijibebi tu. Sasa haya ndiyo matatizo jamani, lazima tujue kwamba mtoto huyu asipokuwa mtoto udogoni, wallahi utajuta maisha ukubwani mwake. Na ndiyo utakuta mpaka manabii ihtimamu yao ilikuwa kwa wana wao, mitume wenye malezi bora, lakini dua kwa juu. Nabii Allah Ibrahim amuomba Mola wake kwamba amjalie, rabbi ij'alni muqima as-sala wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Huyu Nabii Allah Ibrahim ambao Qur'ani inamsifu, inna Ibrahima kana umma. Ibrahim mmoja ni kiongozi, ni umma wote, lakini pamoja kwamba asifiwa ni kiongozi bora, Ibrahimu alayhi salam ainua mikono, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Ibrahim ainua mikono akijalia, rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Awaombea watoto wake. Mtu mwema aliyechaguliwa kwamba ni kiumbe mwema anaongoza kwa dua kuwaombea watoto. Mimi na wewe tuna haki tulijue hilo kwamba hakuna jambo muhimu zaidi ya watoto wetu. Hela hizi mtoto asipokuwa mtoto atakufilisisha mamilioni ya pesa ulionazo. Ni watoto wangapi wamewafanya wazazi wao maskini? Kila leo ameshtakiwa na hili, ameshikwa na hili, yualipa, amelipa. Kuna wazazi wameuza manyumba kwa ajili ya kuwasaidia nani? Watoto wao. Na hizo hela unazozikusanya huna habari ya mwanao, asipokuwa na malezi mazuri, ukifa zitamalizika kwa wiki moja. Tumeziona kesi mbaya mbaya. Nimeiona kesi ya mtoto kumshtaki mamake, amempeleka mamake kotini kwa sababu ya urathi wa babake. Katika madai asema kuanzia afe baba huyu, kuna miezi 8 ametumia lita kadhaa za maziwa huyu, maziwa ya ng'ombe yale yake ya kifuani, lakini leo ashtaki maziwa ya ng'ombe. Nilimwambia huyu mama aliponielezea, nikamwambia na wewe mwambie kadhi, miaka 2 akunywa maziwa yangu, mimi si ninakunywa ng'ombe, huyu amekunywa yangu huyu. Lakini kwa nini ifikie hapo? Ni kwamba mtoto huyu hakupata dini, hakupata maadili sahihi. Imekuwa leo ni dhara kubwa. Mama mwenye miaka 60 leo afikishwa mahakamani na mtoto aliyemtoa kwenye tumbo lake. Wazazi, tuweni makini sana katika kujua umuhimu wetu katika dunia na yale masulia tuliyopewa na Allah tabaraka wa taala tuyafanyie kazi, ili tusiwe na maswali mazito siku ya Kiyama, kwani tutakwenda kuulizwa. Jamani, wazazi wenye huruma, Qur'ani imetuelezea waling'ang'ana mpaka wanavyosema, mpaka ile pumzi ya mwisho. Mwangalie Nabii Allah Nuh alayhi salam, mwanawe mkorofi kakataa kumwamini mpaka siku anaangamizwa. Pia Msimamo wa mtoto ni yule ule, ameenda fi ma'zilin kama inavyosema Qur'ani, wanada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zilin, amejitenga kando kule. Nabii Allah Nuhu bado ambembeleza, wewe kitu kidogo sasa, sitaki kukuona hapa kwangu. Subhanallah, kama wewe wamuona amekuwa mbaya akiwa ndani ya nyumba yako, ukimtoa nje ya nyumba yako yuenda kuwa nani? Jamani, ukali na hasira tulizo nazo nje, kuna maadui wanaowawinda watoto wetu. Anamtafuta kumwingiza kwenye genge la madawa ya kulevya ili aweze kula pesa zako. Kuna anayemtafuta kumwingiza kwenye tabia chafu ili awe hana thamani katika ulimwengu huu, licha kukujua wewe hata kumjua Mola wake. Jua mambo ya LGBTQ, lengo lake ni nini katika dunia hii? Hawa wote ni wapole nje, hawa wote wanajionyesha wazuri, hawa wote wana lugha tamu, lakini lugha tamu za kuwaharibu watoto wenu. Lazima tuwe imara na tusichezewe na shetani, kwa sababu shetani hakupendelei kheri. Atakuonyesha ni mcha Mungu sana wewe, mi sina mchezo na watoto, lakini kumbe shetani hukuchezea wewe. Nuhu alayhi salam amwambie, ya bunayya arkab ma'ana, mwanangu, pamoja kumjua kafiri hili, lakini uchungu wa mzazi alionao kwa mwanawe, bado amwambia mwanangu, njoo upande na sisi kwenye safina hii. Wala takum ma'al kafirin, usiwe pamoja na makafiri, utaangamia pamoja na makafiri. Bado mtoto jeuri anamjibu babake akimwambia, qala saawi ila jabalin yasimuni min alma, wachana na mimi bwana, sinaona ule mlima ule, mi nenda kileleni, maji gani atanifikia kule? Ibrahim hajakata tamaa, amwambia qala la asima alyawma min amri, la asima alyawm, hakuna leo chenye kizuizi chenye kukataza amri ya Allah illa man rahim. Bado polite dialogue, yani alhiwaru lhadi, yaendelea mjadala wa upole kwa kafiri, mtoto kafiri, jeuri, mkorofi, lakini bado Ibrahimu ambembeleza. Jiulize, badilisha msimamo wako, ujue kwamba mtoto ni akiba yako, na akiba hii ikiwa vizuri itaweza kukufanyia mazuri. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema siku ya Kiyama atakuja mtu ajikute amali zake ziko daraja yake ya janna iko juu na amali alizozifanya ziko chini sana. Kwa kuwa mwanadamu akthara shay'in jadala, ni mtu wa kuhoji kila kitu. Hapa si ndio amezea nyamaze angalau, lakini pia hapa atajadili, anna li hadha, nimepataje hii daraja hizi? Ataambiwa dhalika min istighfari auladik, daraja hiyo ya juu, japo hukufanya amali nyingi, lakini umeipata kutokana na dua ulizokuwa wakikuombea wanao wakisema rabbi gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Kina baba, tuna umuhimu wa kuwajibika katika kulea watoto wetu. Leo wewe baba umeazimu kuchinja mbuzi, labda una jambo lako, sherehe yako nyumbani, ukamleta kutoka shamba, uko naye mjini, unapokwenda kumfunga sehemu ya nyasi, kwa siku waweza ukampitia mara mbili tatu, ili kumjua mbuzi uko salama. Lakini ni wangapi wana watoto kwenye vituo vya elimu mpaka shule ifungwe ndio kuonana? Msharudi mmefunga Mmefunga shule Miezi mitatu humjui mtoto wako. Mbuzi kwako amekuwa thamani kuliko nani? Kuliko mtoto. Ukumbuke kuna siku fala nasalannahum, Aya inasemaje? Na La, kuna aya ambayo Allah tabarak wa taala anatuambia kwamba tutawauliza wote, tutawauliza na utaulizwa siku ya Kiyama, kama tulivyosema, alivyosema kwenye aya tuliyoitangulia, thumma latusalunna yawma idhin anin naim. Vile vile ujue na maswali yote unayoyafanya hakuna kitaachwa nyuma, ila utaulizwa siku ya Kiyama. Wapenzi waumini, napiga mfano wa mzazi mzuri. Ni mzazi ambaye anatumia upole na hikma na busara katika kufanya mambo yake. Kijana mmoja yuko likizoni. Kila likizo ikija, babake anamsafirisha na mamake kumpeleka kwenda kwa bibi yake mji mwingine. Safari hii hubidi baba na mama wasafiri naye mpaka kwa bibi yake, wamwache kule kwa baba, wao warudi. Shule ikifunguliwa anaenda kumfuata huyu mtoto. Mara hii akaja na jambo geni, akasema sasa nishakuwa mkubwa, sitaki kusafirishwa, nitasafiri peke yangu. Mtoto mdogo darasa la 4 la 5, wazazi wakajaribu kumnasihi na kumuonyesha, asema hapana, nyinyi kila siku ataka mimi niwe mdogo, nasafiri peke yangu. Akamwambia sawa. Wakaandaa safari. Siku alipoenda mpandisha treni, mtoto yule mama ampa nasaha, sikitika, amweleza hili. Mtoto amwambia mama, kila siku maneno hayo anaambia hivi, watu wote wanione mtoto, mishakuwa mtu mkubwa bana, niache. Baba akamwambia mkewe, sawa, tosha, mwache. Akaenda mpaka kwenye karibu na yeye, ametoa kichwa dirishani, akamuingizia kitu kwenye mfuko wake, akamwambia ukipata tatizo lolote, hofu au jambo lolote, toa hiyo, itakusaidia. Mtoto yule baada ya wazazi kuondoka, akaja mkaguzi wa tiketi zile, akamwambia wewe waitwa nani? Naitwa fulani. Tikiti yako hii, inakuwaje unasafiri peke yako? Kwani una miaka mingapi? Maswali ya kutishatisha, mtoto akaanza kulia. Akaona yale aliyoniambia baba yashaanza haya, kuna nini sasa? Yuanza kubabaika, akiwaangalia majirani, kuna kina mama wanamsikitikia, maskini mtoto mdogo asafiri peke yake, wanaonyesha jicho la huzuni, mtoto azidi kulia. Lakini mwisho akakumbuka, baba aliniambia na kitu ameniwekea mfukoni kitanisaidia. Akatoa ni kijinoti kimeandikwa, ukipata hofu yoyote au tatizo lolote, tuko behewa la mwisho, twasafiri na wewe. Tumeelewana? Akashusha pumzi vizuri, likawa ni somo la mtoto kivitendo. Lao angemwambia kama watakaosafiri peke yako, sisi hakuna safari, kwendi kokote, hakuna likizo. Washamjenga mapambano mapema na wazazi, lakini wakatumia hikma baba kama huyu kumwambia kwamba wewe huna uwezo. Likawa ni somo mtoto mwenyewe ajitambue kwamba hatoboi bila nani? Bila baba. Na vile vile ni somo kwetu sisi kwamba wazazi hawafai kuwaacha mikono nani? Watoto wao. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.